Gibaso pale. Gibaso walirudisha zege, maji hayatoki kwa sababu walikataa kulipwa. Lakini Aweso, jiulize haya yanayofanyika, watu wa serikali wako wapi? Ambao nyinyi leo wote ni wageni, nyinyi si watu hapa, wote ni wageni hapa. Je, watu wa serikali wa mkoa wako wapi? Watu wa serikali wa wilaya wako wapi? Watu wa serikali ya kata wako wapi? Watu wa serikali ya kijiji wako wapi? Watu wanafanya haya maneno. Saidia Rais Magufuli. Alafu nakuja tena nyingine. Kuna hiyo nakwenda Tarime tu, bado niko Tarime. Kuna pale sehemu inaitwa Nyantira. Uende uangalie. Hakuna kitu pale. Lakini Tarime yetu nako unajua tuna chanzo cha maji nzuri, nadhani unajua, lakini tunajua utatengeneza, utatuleta. Hakuna chanzo cha maji nzuri Tarime, lakini mvua ikinyesha maji yale yanafanana na hapo. Samahani mama, juu hapo, juu ya juu ya juu inafanana. Mvua ikinyesha watu wanaoga maji hapo, yaani inatoka mekundu kabisa. Lakini jua upo sasa, kwa sababu ulikuwa hujakamata mpini. Sasa una mpini na una makali kwako. Mimi najua unanifanyia kazi vizuri sana.
Ukweli ni kwamba kwani RM mimi mara nimekuja mara kwanza, nilivyokuja mara mwisho niliwaambia maneno gani hususan swala la miradi?
Hapana, tuchape kazi, tuchape kazi, tukamilishe miradi.
Hatukukaa kikao pale, mimi tukakaa kwa muda mrefu nikawaainishia. Alafu nyie hamna sababu, hamna kisingizio. Hakuna kisingizio kibaya kama kusema pesa hamna. Wana bilioni 3.6 kwenye akaunti ya. Watu hawana maji. Hivi unavyoona mimi kama waziri, yani nitoke zangu Dodoma, mi faraja yangu ni kuona watu wanapata maji. Yani leo pia kuja tu kunipa taarifa sahihi ya kuonyesha kazi zinazofanyika, yani mnacheza chezea pesa alafu hakuna kitu kinachofanyika, mi siwezi kufurahia na. Kwa hiyo kikubwa mi wala sina shida ya kusema, niliwaambia wazi kabisa, mtu ambaye anataka kufanya kazi, sisi tutampa ushirikiano wa kufanya kazi. Na tulianzisha RUWASA kwa maana ya wakala wa maji vijijini, si porojo. Yani wakala wa maji vijijini, watu wapate huduma ya maji. Na tumeainisha mikoa mingapi? 17, na tukaleta bilioni 119, na maeneo haya zaidi ya bilioni 8 Mara piki yake. Lakini tumesoma pale mradi zaidi ya 90% haitoi maji. Tumeiainisha na wewe umeniandikia taarifa. Kwa hiyo mimi ninachokisema Bwile, moja, namuagiza katibu mkuu, lazima tuiangaze sasa wakala wa maji vijijini, hususan juu ya watendaji wetu. Mtu ambaye hana uwezo tutamuondoa. Lazima tujiridhishe, huyu RM mnamweka Mara anaweza kuikwamua Mara? Huyu DM ambaye mmemweka Tarime anaweza kuikwamua Tarime? Hawa kwa ufupi hawawezi kuikwamua. Kwa hiyo sisi tunaanza na hawa DM wa hapa pamoja na RM wao. Tafuteni watu ambao watakuja kusaidia hapa katika mkoa wa Mara. Lakini hawa shughuli hiyo wameshindwa kuifanya. Kwa hiyo kikubwa lingine, undeni timu task force maalum kabisa, na mimi nitalifuatilia kwa sababu nishampigia simu katibu mkuu. Lazima tuangaze Mara. Mara kwa hali ilivyo hairidhishi hata kidogo. Lazima tulete mtu strong, lakini pia lazima tuanzishe timu strong ambayo itakamua miradi yote. Ukiangalia taarifa zao wanazokupa na uhalisia, vitu viwili tofauti. Nenda Rorya, kuna miradi kichefuchefu ambayo imehujumiwa fedha zake mingi. Ukija hapa Tarime, miradi mingi imechezewa, na tulisema kabisa ainisheni miradi kichefuchefu ili tuweze kuichukulia hatua. Hakuna mradi wote ambao wameainisha wakaonyesha kwamba hapa tuna tatizo ili tuweze kuikwamua. Hawa hawatusaidii. Kwa hiyo zipo kazi nyingi tu wizarani za kufanya, wape shughuli zingine za kufanya. Kwa hiyo mwambie mkurugenzi atutafutie mtu hapa mkoani Mara, lakini pia tuletee DM ambaye atasaidia hapa wilaya ya Tarime.
Nenda hapo Kurutambe wanakuambia eti tunapampa maji, eti bado tunachungulia maji hayapo. Kuna shetani gani hapo? Kwa nadhani wataalamu hawa wao wangesema wasichonganishe sisi viongozi wa serikali. Watuambie kazi haijafanyika vizuri, kama watarudia warudie. Ukanda huu wote hapa hakuna maji. Hakuna maji hapo kote tunakokuona, hakuna maji. Yaani vichwa hivi, haya maji ndio wanakunywa. Haya ndio wanapikia, ndio wanaoga, ndio kuna mbwa humo, ndio kuna ng'ombe humo. Hapo hakuna chanzo kingine. Kwa hiyo tunapolalamika kwa wataalamu, msione kama mnaonewa. Wewe ni mtaalamu umesomea.
Kwa mfano mtu wa mkoa amekuja hapa. Hapa hii kata hii ina mwenyekiti wa kitongoji. Eneo hili lina mwenyekiti wa kijiji. Hapa kuna diwani. Hapa kuna mtendaji wa kijiji, kuna mtendaji wa kata, kuna viongozi wa halmashauri wapo pale, kuna mbunge. Wewe unakuja jioni moja kwa moja kwenye chanzo ambao hakuna kazi ilifanyika pale.